Hello, karibu tena kwenye channel yetu ya Swahili Digital Mind, na leo nitakuwa nikiongelea kuhusiana na Windows 10. Kama unavyojua, Microsoft imetangaza kuwa Windows 10 itaacha kupokea msaada wa usalama Oktoba 14, 2025. Hii inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba Windows 10 haitapata tena marekebisho ya usalama au msaada rasmi wa kiufundi baada ya Oktoba 14, 2025. Hii ni sehemu ya end of support au mwisho wa mzunguko wa maisha ya mfumo, kama ilivyokuwa kwa Windows 7, ikaja Windows 8 na pia Windows 10 na yenyewe inaenda end of support. So hii inamaanisha nini tena kwa mara nyingine? Inamaanisha kwamba moja, hakutakuwa na marekebisho ya mfumo baada ya tarehe hiyo. Microsoft haitatoa patches za kushughulikia udhaifu au vulnerabilities mpya kwenye mfumo wako. Mbili, hakutakuwa na msaada wa kiufundi au huduma kutoka Microsoft na hautaweza kuomba msaada rasmi tena kuhusiana na Windows 10. Na tatu, hatari kwa usalama. Mfumo utakuwa dhaifu zaidi kwa virusi, malware pamoja na ransomware baada ya tarehe hiyo. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba kutakuwa na mashambulizi kwenye mtandao au kwenye masuala mazima ya operating system ya Windows 10 kama bado utakuwa unatumia. Kwa hiyo tayari utakuwa kwenye chance kubwa ya kupata mashambulizi mtandaoni au kuhakiwa kwa maana nyingine. So nini kifanyike au ufanye nini? Cha kwanza ni lazima kwanza, cha kwanza option ya ambayo iliyopo sasa ni kwa
Windows 11, na ili uweze kujua kama kompyuta yako inakidhi vigezo vya kuhamia kwenye Windows 11, utaenda kwenye sehemu ya setting.
Baada ya kuingia kwenye setting, utaenda sehemu ya update and security. Okay, ukiklik update and security utaenda sehemu ya Windows update. So ukifika hapa kwenye Windows update utasubiri itarodi kidogo. Okay, ita pop up kwenye, baada ya kufika kwenye Windows update itakuonyesha kwamba kama kompyuta yako ipo tayari kupokea Windows 10 au bado. Na Windows ya I mean Windows 11, kupokea Windows 11, na Windows 11 ni free. So kwa hapa mimi naweza kudownload na kuinstall Windows 11 kwenye kompyuta yangu, lakini kama kompyuta yako haina qualification au haina compatibility kwenda kwenye Windows 10, basi itakuandikia hapa kwamba your PC does not meet requirement. So ikitokea kwamba kompyuta yako haijameet zile requirement za kuhamia kwenye Windows 11, una option tatu zitakazokuwa zimebakia. Ya kwanza ni lazima ununue kompyuta mpya kama unataka kubaki kutumia Windows 11. Fikiria kununua PC mpya ambayo inakidhi vigezo au requirement zote ambazo zinahitajika kwenye Windows 11. Lakini option ya pili unaweza kununua extended security update kutoka kwenye Microsoft Office na kutoka kwenye kampuni ya Microsoft. Na hizi extended security update kwa mambo ya biashara au mashirika huwa inauzwa dola 61 kwa mwaka, na hii ni itatumika tu ndani ya, yaani baada ya end of support hiyo mwezi wa 10 wataongeza 1 year kwa ajili ya support kwa wale ambao bado watakuwa wanatumia Windows 10. So utalazimika kuinunua kwa dola 61 kwa kila kifaa kama ni kwenye mashirika au kwenye mambo ya biashara. Lakini kwa wewe mtumiaji wa nyumbani utalazimika kulipia dola 30 au bila malipo, lakini unatumia pointi za Microsoft Rewards kuanzia pointi 1000 na kuendelea.
na ukaendelea kutumia Windows 10. So kwa kuwa bado tuna muda mpaka mwezi wa 10, unaweza kuendelea kutumia Windows 10 kama kompyuta yako bado haijameet requirement, huku ukijipanga kwenda kununua PC mpya ili uweze kutumia Windows 11. So hii ni chance yako sasa ili uweze kuwa salama mtandaoni au kuwa na kukaa mbali na mashambulizi ya mitandao. Basi ni bora ukachukua hatua sasa na usisubiri hadi mwisho. Nikukumbushe tu tena kwamba Windows 10 itaisha muda wake wa kuwa supported, au Microsoft itaacha rasmi kuisupport au itafikia end of support Oktoba 14, 2025. Kwa hiyo ili uwe na salama mtandaoni, ninakukaribisha kwenye Windows 11. Okay? So hii ni namna ambayo utaenda kwenye Windows Update kuangalia kompyuta yako kama inaweza kwenda kuhamishwa kwenda au kuwa updated kwenda kwenye Windows 11. Na pia au unaweza kudownload application ya PC Health Check ambayo pia itakupa update au inakupa ukisha install hiyo program itakuwezesha kujua kama kompyuta yako inakupa update mbalimbali kuhusiana na Windows. Kwa hiyo itakuonyesha pia kama unaweza kutumia Windows 11. So hayo ni machache ambayo nilikuwa nataka kuzungumza kwenye video hii kuhusiana na Windows 10. Karibu kwenye video nyingine ambayo nitakuelezea vigezo au requirement ambazo zinahitajika ili uweze kutumia Windows 11. Usikae mbali na channel hii, pia usisahau kusubscribe ili uweze kupata dondoo mbalimbali kuhusiana na mambo ya kidijitali.